Nitoe wito kwa wakulima kuendelea kufuata maelekezo ya wataalamu wa kilimo na viongozi wa ngazi mbalimbali ili kuongeza tija ya uzalishaji na kuendelea kuchangia ada za umwagiliaji maji. Tumekwenda kujenga miundombinu hii ya umwagiliaji, si bure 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 bure. Mtaji wa kwanza wa kujenga miundombinu tumetoa serikali, lakini miundombinu hii, skimu hizi zinataka kuendelezwa. Watakaoendeleza ni watumiaji maji katika mashamba yao. Kwa hiyo katika maeneo yenu kutakuwa na vyama vyenu vya watumiaji maji ambavyo mtalindana na mtahimizana kuchangia ili kama ni mafuta, mafuta zaidi yapatikane, kusukuma maji yaende. Kama ni umeme, umeme zaidi uwepo, kusukuma maji yaende. Kama ile mitaro imeleta hitilafu itengenezwe. Maintenance, matunzo na uendeshaji wa hizo skimu zitakuwa mikononi mwenu. Tunaweza tukawabeba mwaka wa kwanza, tukaangalia mavuno yenu mwaka wa pili, lakini huko mbele lazima hizo jumuiya zenu ziwe na mfuko wa kutosha kwenda kutunza miundombinu ambayo serikali imejenga. La mwisho lile ambalo waziri umeomba, kilomita 85 za barabara kuelekea Chunya kwenye ekari 53,000. Mkuu wa mkoa wa Mbeya huko hapa, mnapata pesa za kutosha kwenye TARURA za barabara. Naomba bajeti ya mwakani tenga hii pesa ikajenge hii barabara. Sitatoa mimi hazina, toweni huko kwenu. Mnaletewa pesa za kutosha, tenga bilioni 2 mkajenge barabara hii kwa ile teknolojia ninayokuambieni. Sio mvua imenyesha pesa zinaingia tena hapo hapo. Mkajenge barabara ikae miaka 3-4, wakati tunasogea mbele hizi nyingine ndio zinaharibika sasa, zifanywe maintenance. Kwa hiyo hii mkuu wa mkoa nitakuja kukuuliza wewe, mbona barabara haijawa tayari? Mwisho kabisa, kwa mara nyingine tena nitoe shukrani za dhati kwa wakulima, wataalamu wa umwagiliaji na maafisa ugani, lakini shukrani kubwa zaidi kwa wale wataalamu wetu wazalendo waliojitolea kuifanya ndoto hii ikae kwenye makaratasi, ieleweke popote inapopelekwa, na kwamba leo tumeanza safari ya kuitimiza ile ndoto ambayo walijifungia na kuiandaa. Nawashukuru wote. Naomba tukashirikiane, twende tukazalishe zaidi, tuilishe dunia. Spika alisema hapa, aliposema kulisha dunia, watu wakamshangaa. Kulisha dunia, kulisha Tanzania, ni kulisha dunia. Parachichi yetu ya Tanzania leo iko Ulaya. Nilikuwa Brussels kwenye supermarket, nimekuta mchele wa Tanzania. Kuna mambo mengi, vitunguu vyetu leo vimefungwa vizuri, viko nje ya Tanzania. Ndugu zangu, tunalisha dunia. Hatuna maana kwamba dunia yote itasimama kuzalisha ilishwe na Tanzania, hapana. Lakini ukweli kwamba vitu vyetu viko huko duniani, tunalisha dunia na tunataka tuendelee kulisha dunia. Sasa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Nimezindua kila kitu nilichotakiwa kuzindua leo. Nimezindua vijana, nimezindua mitambo na magari, nimezindua mashamba. Sasa kazi iendelee. Kazi iendelee. Niwaombe sana ndugu zangu wa Bunge, muende mkatuunge mkono. Mchemsheni Bashe, mchemsheni pale ambapo atabuma kufanya kazi. Msende kumchemsha kwa kitu mnamuona obvious anakifanya na yuko kwenye right position. Nendeni mkamsaidie. Kama hapewi pesa, msemeeni apewe pesa. Kwa hiyo nendeni mkatusaidie bungeni ili kazi hii tukienda vizuri, bunge limekaa vizuri, Tanzania imekaa vizuri. Naomba sana mwende mkatusaidie huko. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana Kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, twendeni tukafanyeni kazi. Asanteni sana.
Ya, asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.